Hello mwanamichezo, hizi ni transfer news. Hali ya Chama ndani ya Simba Sports Club. Mwenyekiti wa Simba Try Again alitaka kumbakisha Chama Clatous, ila rais wa heshima Mo Dewji hayuko tayari kubaki na Clatous Chota Chama. Badala yake amemwambia Try Again, kama unataka kumbakisha Chama Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club, signing fees ya kwake, ada ya kusaini utatoa wewe, kitu ambacho Try Again hayuko tayari kufanya kwa sababu hana pesa za kumpa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Cha pili, Mo anahitaji sura mpya na damu changa, ila Try Again anahisi Clatous Chota Chama bado ana miaka miwili ya kuitumikia Simba Sports Club. Kumbuka huyu ni nyota ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya Simba michuano ya kimataifa na hata ligi kuu Tanzania bara kabla Young Africans hawajaja kuchukua ufalme wao. Upande mwingine iko hivi, Chama tayari amekubaliana na kila kitu na Young Africans kuanzia ada ya kusaini kwa maana signing fees, bonus, mshahara, makazi na usafiri. Kinachosubiriwa ni kumwaga wino pale mkataba wake utakapomalizika na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Narudia tena, msimu ujao Chama na Pacome Zouzoua watacheza timu moja, anasema Hans Rafael, mchambuzi wa soka Tanzania ambaye kwa sasa yupo Clown Media TZ. Kitu ambacho mashabiki wa Simba wanapaswa kufahamu, kitu ambacho mashabiki wa Lunyasi wekundu wa Msimbazi wanapaswa kufahamu ni kwamba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama tayari ametengeneza makundi ndani ya viongozi. Mo hataki Chama asalie ndani ya Simba kutokana na umri alionao, lakini wao wanaamini kwa sasa ni wakati wa kwenda kutengeneza Simba ambayo itakuja kuwa na mafanikio hapo baadaye. Lakini bado Try Again anaamini Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wakisalia ndani ya Simba Sports Club watakuja kuongeza kitu kikubwa na Simba inakwenda kuvuna mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu ijayo, lakini pia msimu ujao wanakwenda kucheza kombe la shirikisho, wanaweza kafanya vyema zaidi. Lakini Mwamba Lusaka tayari ameshakubali ofa ya Young Africans na management yake imekubali ofa ambayo imewekwa na Young Africans. Wakati wowote kuanzia sasa, msimu unavyoenda kutamatika, ligi zimeshamalizika, kinachosubiriwa ni mkataba wa Mwamba Lusaka umalizike, tarehe zimeisha, aende akasaini mkataba ndani ya Young Africans.